So kitu ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na kuona kwamba Grammy wameongeza nominees au wameongeza vile vipengele, not nominees, wameongeza vipengele kwenye tuzo zao za Grammy. Na leo kuna vipengele vitatu vilikuwa havimo mle ndani, wakasema isiwe kesi sana, ngoja tuwaongezee, alafu Afrika vimetubeba kinoma noma. Moja ya kipengele ambacho kinazungumzwa zaidi ni Best African Music Performance. Best African Music Performance. Umo ndani sasa ndio zimekuja zimejumuisha miziki mbalimbali kutoka barani Afrika. Tunazungumzia Bongo Flava, Afrobeat, Afrofusion, Amapiano, genge kutoka pande za Plus 254, Kizomba, High Life, Afro Music, Afro House ipo mle ndani, muziki wa South Africa na kwenye muziki wa South Africa hapa kuna amapiano pamoja na hip hop ya South Africa. Kwa madiba wenzetu kidogo vipengele viwili vina wahusu ambao wanatumia wanakamatwa kwenye hip hop pamoja na issue nzima ya amapiano. Just Jen imehusika humo ndani, Chimurenga, Kwasa, Ndombolo, Ghanaian Drill. So Kiafrika Afrika tumekuwa noma sana. So kwa mwaka 2024 kwenye tuzo za Grammy, basi tutegemee kuona kwamba na sisi wa Afrika kidogo tuna bang bang. Yani ndio inaitwa watu tukalisha huko kote, lakini ikija kwenye Best African Music Performance, tunanyosha sana tu. Imekuwa na topic kubwa sana kibongo bongo. Watu wanasema sasa ndio Bongo Flava imetoboa. According to wao wamesema sasa Bongo Flava ndio tumeshatoboa, yani tushamaliza, Grammy wametutambua. Wengine wanasema oya, mnajichanganya tu, Bongo Flava mna lolote, hatujatoboa wala hatujafika popote. So kila mtu anazungumza kwa maono yake yeye, na kuna wengine pia ndo na mimi nimo humo ndani na mwanangu Mansi tumetumbukia huko, tunasema oya wanaitwe hamna kitu hapa, kwa sababu sasa hizi ukiangalia kibongo bongo watu hawafanyi ile Bongo Flava yenyewe, yani ile Bongo Flava wachache sana ambao wanafanya, trust me, wengi tuko zetu mapiano, wengi wako kwenye kizombi, kizomba, not kizombi, kata hiyo kizombi, chukua kizomba. Wapo kwenye kizomba, wapo kwenye hip hop ambao sio ya kibongo bongo. Yani ubongo flava hatufanyi sana, tunachukua ladha za watu wengine ndio sisi tunazifanya. So sometimes tunaweza tukafanya sana ladha za wenzetu ambazo hizo ni Afrobeat za Nigeria, alafu wakaja wakatupigia humo humo, tukafanya sana drill ya Kigana, wakaja wakatupigia humo humo, tukawa tunazidi kuwatangaza wao. Nikasema isiwe kesi sana, tumvute Foby tu discuss naye hapa. Nimemchukua Foby kwa sababu ni miongoni mwa brothers ambao wanaipambania sana Bongo Flava, yani hawatamani na hawaenjoy kuona kwamba ladha nyingine za music wa Bongo tunazifanya afu tunazipromote kinoma. Every time Twitter huko wapi, huwa anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha kwamba wanangu, hebu tufanye ile Bongo Flava yenyewe kabisa. Nikasema kaka, njoo tupige hapa, tupige pige story kidogo. So amepita hapa. Kitu cha kingine, kitu ambacho kikubwa tumediscuss na my brother Foby ni kuhusiana na sisi wa Bongo hatuimbi sana Bongo Flava. Yeye anasemaje baada ya kuona kwamba Best African Music Performance tumewekwa huko Grammy, yeye ana kipi cha kuzungumza?
Hapo ndo mtakumbuka sasa tweets zetu ambazo huwa tuna tweet na baadaye tunaambiwa oh, hatuendi na wakati, oh, hatuendi na trendi. Sisi tunabaki kwenye mziki wetu wa Bongo Flava, tunautangaza, tunafanya nini, Afrobeat na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kucompete kwa sababu kwa mfano sasa hivi unaona mwenyewe nikikuuliza ngoma gani ya Bongo Flava imetoka karibuni utakuwa unapata kigugumizi, lakini zilizotoka ni amapiano, mara sijui manyimbo gani huko, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni ngumu, lakini kwa sababu tupo kwenye hizo category, nafikiri watu watarudi kwenye ramani yao na ndo wataanza kutuelewa sisi ambao tulikuwa tunasikika. Inatakiwa sasa turudi kwenye mziki wetu, wale ambao hawakuwepo warudi kwenye mziki wetu, tuimbe mziki wetu wa Bongo Flava. Tunaona categories kama hizo zinatokea, hiyo ndio njia pekee.
Nimekusoma Foby, tumalize basi. So tutegemee Foby kwa kuipambania sana Bongo Flava, kwa kuimba sana Bongo Flava, kesho na kesho kutwa uko nominated, uko Grammy ukiwakilisha Bongo Flava, ukiwakilisha Tanzania, ukiwakilisha Bongo 255, au tusahau kidogo?
Hivyo vitu siwezi kuvijua kwa sababu kuwa nominated ni baraka za Mwenyezi Mungu. Ukifanya kitu kikienda unakuwa nominated, na muda mwingine unaweza ukafanya kitu kikaenda lakini usiwe nominated. Inategemea na connections sometimes. Kwani watu wangapi ambao wapo kwenye tuzo? Akina Dully Sykes hajawahi kupata tuzo, akina Mr Blue, lakini ni wabaya, they are so talented, lakini hawakuwahi kuwa kwenye tuzo yoyote. Kwa hiyo ni connection pia, au wakati huo ambapo unafika, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu Ili tuweze kuwepo pia, sababu tunafanya vitu vikubwa. Hilo la kuwekwa hiyo category ni swala moja, kuongeza hicho kipengele ni swala moja, lakini kushiriki au kushinda ni swala jingine. Unaweza kushangaa wameweka mziki wa Bongo Flava, kumbe mtu wa Rwanda tu huko akafanya mziki wa Bongo Flava, si unanielewa?
Nakuelewa.
Mtu wa Rwanda huko akafanya Bongo Flava kali, ngoma yake ikawepo, si wa Tanzania hata mmoja asiwepo. Kwa hiyo inawezekana vitu kama hivyo.
Okay, fine. Haina noma. Vipi unaungana na Foby kwamba kuingia kwenye hivyo vipengele huko mjini Grammy kwa 2024 sio kesi, ila kesi inakuja pale ambapo je, hawa Bongo wanaifanya hiyo Bongo Flava yenyewe kabisa. Chat na mimi kupitia Facebook na Instagram, natumia Gito Bwaxx. Kodi ya radio ni 06 72 78 38 36. Twenzetu sawa, na hiyo ndio topic kubwa ambayo tumeanza nayo kwenye Boda to Boda, kwa maana ya story kubwa kali ambazo zina make headline kutoka pande za plus one na mipaka mingine, lakini si ndani ya mipaka ya plus 255.